Kama tulivyokuwa tumeongea mwanzo kwamba tutakuja kufanya upatanisho. Tunachotaka dada ni kupatana na mdogo wako. Mdogo wako amekuwa akitulalamikia sana juu ya wewe ukataa kumsamehe, na alikuja tangu mwanzo. Tangu mwanzo tunaanza, yeye ndiye aliyekuja kukiri udhaifu kwamba alikukosea na anakuomba msamaha. Sisi tukaona asikuombe msamaha tu, tukukutanishe naye. Vipi lakini kuhusu? Tunataka ukutane naye.
Kwa nini nikutane naye?
Shida kubwa ya kukutana naye ni yeye kutaka kukuomba msamaha, halafu lingine ni kutaka kumjua baba wa mtoto alipo.
Jamani, mbona kama tunataka sasa kulazimishana? Kwa sababu mimi tokea mwanzo nishawaambia, mimi kumkutanisha yule binti na yule kaka ni jambo ambalo siwezi kufanya na sina muda huo wa kupoteza. Nina mambo mengi ya kufanya.
Sawa, sio lazima mkutanishe na yule bwana. Tunataka angalau tu hata mkutane muongee tu, sio lazima yani muongee tu ili mradi tu muwe pamoja kwa mara nyingine tena kwa miaka mingi iliyopita.
Tunazungumza kuhusu nini?
Akifika mtaongea naye.
Kuhusu nini?
Mtaongea mambo mengi, hasa kwa hilo alilokukosea. Yeye alikukosea mambo mengi.
Mimi nishaambia mimi sihitaji kukutana na mtu yoyote wala kuzungumza kuhusu hizo habari, lakini kila siku naona mnalazimisha kuja, mnalazimisha kutukutanisha, si mnalazimisha si kufanya nini. Mimi sihitaji.
Lakini yeye ndiye anayetufanya sisi tuje huku mara nyingi. Yaani sababu kubwa ni yeye. Yeye anasema anatamani akuone, aongee na wewe mwenyewe ana kwa ana.
Kwani yule binti anawalipa?
Yeye hatulipi chochote isipokuwa tunafanya kazi ya jamii. Moja ya kazi yetu ni kuhakikisha jamii inakaa sawa.
Mnalipwa mishahara nyinyi?
Kazini kwetu tunalipwa mishahara, lakini kuhakikisha kwamba jamii inakaa sawa hatulipi mishahara. Tunatamani tu iwe na amani, jamii iwe na amani, watu waliogombana wapatane. Ndilo lengo letu kubwa, sio watu wawe maadui kwenye maisha.
Jamani, sasa kwa nini msijaribu basi kurekebisha basi palipoharibika zaidi? Mimi kwangu hapajaharibika sana. Na ndio maana bado nipo naishi na survive na yeye ana survive, basi inatosha.
Tukiangalia yule binti alipokuja mwanzo, alilalamika, akaongea makosa mengi aliyokufanyia wewe. Akasema na sababu kubwa ya kuongea vile ni kutaka kuomba msamaha, aombe msamaha vile vile akutane na baba wa mtoto, lakini lengo la kwanza lilikuwa ni kuomba msamaha.
Basi mwambieni nimemsamehe.
Anataka kukutana na wewe. Kusamehewa, tulimwambia yule dada atakusamehe tu, hana shida. Akasema basi hata nikutane naye, kunisamea anaweza kaongea tu kwa sababu labda ana hasira na mimi.
Sasa kwa mimi sura yangu ana shida nayo?
Ana shida na kuongea na wewe, hata angeongea kwenye simu tu, isipokuwa ana shida ya kuongea na wewe.
Kumbe ni kuongea. Mpigeni niongee naye.
Anatamani afike hapa, na lengo la kufika hapa sasa, lengo kubwa kwanza akili, yale mambo aliyokufanyia naona bado yanamzonga moyoni mwake.
Kwani nyie mnataka aje kuchukua roho yangu? Maana ndo alichobakisha.
Hatachukua roho yako kwa vyovyote, kwa sababu ni yeye mwenyewe anakiri kwamba anataka aongee na dada yake.
Anataka kuongea. Basi nikipata muda nitawaambia mje tuongee.
Okay, sisi tutashukuru sana, ila kubwa ndo hilo lililotuleta hapa kwako.
Ah, sawa. Kwaherini.
Okay. Dada akatukaribisha tuje kwake. Muda wowote tutakuja kumkutanisha na mdogo wake.